Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana, naona ameweza kunasa hapa. Hii sasa sijui nadhani hawa watu wanakuwa wanatumiwa hizi video kwamba mtu anawahi mapema kabla ya watu kuingia.
Yeah. Sawa sawa.
Alafu yeye anachukua nini?
Video
Anachukua video alafu anatumia team WCB, nani team Harmonize.
anawatumia wale wapinzani, wapinzani. Niweza kuona kwa kuna video ambayo ilikuwa inasambaa ilikuwa imeandikwa pale kwamba Baba Levo angalia sasa hao watu. Yaani unaona mtu kabisa mtu alikuwa ilikuwa ni show ya Harmonize. Baba Levo angalia hao watu pale wamemtagi na kumtagi, yani kwa mtu amemtumia video moja kwa moja Baba Levo angalia. Unajua kwamba Baba Levo ndo mtu ambaye pekee anayempinga Harmonize. Kwa hiyo tukimtumia video itafika kule. Kwa mtu anawahi mapema kabla ya watu hawajajaa. So jamani, sasa watu hamna kumbe yani. Anachukua video chap chap alafu anatumia. Baadaye akija kujaa anakuwa amezalilika. Lakini hawa watu wanakuwa wanaharibu muziki, ushindani. Yani anakuwa anafuatilia umbea wa Tanzania kuliko maelezo. Kwa anafuatilia kama unajua kuna Mwijaku, si ndio hivyo, kuna Mwijaku, kuna Baba Levo, hawa tukiwatumia taarifa zitafika haraka sana.
Asini wa Tanzania. Sasa hapa bwana, kuna video ambayo Mwijaku kaweza kuiposti, hebu tuiangalie hapo.
Ye Mashi Diamond ana bahati kweli.
Unamsikia huyo bwana anaongea kwamba hamna watu humu kwenye show ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Sijui anaongea kikabila gani hicho. Watu wanaenda Marekani lakini kabila zao bado ziko kichwani.
Yes, kuwapoteza wao wanajifanya wazungu. Inabidi wanaongea hata kikwenu kabisa kindani huko, wanaongea Kimasai. Wanasema jamani, ongea lugha gani? Si ni Kitaliano, kumbe ushapoteza.
Mwijaku akaja akasema chari amelala yo. Anasema tunaumia ni sisi jamani. Tunaumia ni sisi jamani. Tusikitike tafadhalini. Mimi ningemshauri Harmonize uende kwamba mimi ningeshauri Harmonize uende ukampige tafu brother wako aisee. Hali ni ngumu sana.
Haya maneno ndo yanayoongea Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba hivi, kwani ukienda kumuomba Diamond upige show akusaidie, kwani atakunyima? Kwani kama mdogo wake, wewe nenda, hii aibu ya nchi usiende kudhalilisha. Mmoja kwa nakwambia hivyo hivyo. Eti Harmonize kamsaidie kakako. Kaokoe jahazi maana anaangamia. Anazidi kupotea zaidi na zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba tafuta kula brother, utalishwa na mke wako hadi lini?
Pambana mzee. Lakini si mfanyakazi wa Clouds, maana yake anafanya kazi, anapata mshahara nini, anakula, anapata pesa ya mafuta ya gari, anapata hela ya kula, na anasema kwamba yeye mshahara wake ukiingia hela yote anampaga mke wake, nusu ya mke wake, anamwambia hii hapa kafanye chochote unachotaka mwenyewe. Alafu hii hapa ni ya kwa ajili ya saluni, hii hapa ni kwa ajili ya kuemea chakula.
Anasema ni kila mwisho wa mwezi namwambia mke wangu kapokea milioni, nimesha kuweka kwenye benki.
Hiyo ni Mwijaku.
Kila mwisho wa mwezi namwambia mke wangu chukua milioni, nimeshaweka kwenye benki.
Unalipwa shilingi ngapi yani sasa hapa wakati huo? Labda kama na endorsement nini vitu kama vile pesa zote nini zile.
Nusu anasema yani kila mwisho wa mwezi nusu, yani anampa 1 million.
Mke wake. Kwa vizuri.
Huyo sasa kwamba huyu mwenzenu anatafuta kula, mkiafiki anachokifanya maisha.
Na ni Mwijaku anatafuta pa kufia, anatafuta msosi, maisha magumu, anatafuta pa kupumzikia. Okay.
Huyu anasema kwamba anasema kwamba tunafiki sisi na tuishaga afiki, mbona hatujaisha?
Kwamba sisi tunamsupport na anachokifanya sisi tunakubaliana nacho na hatujaisha, tunaendelea na maisha yetu. Sasa waisheje jamani?
Huyu anasema kwamba wajinga ndo waliwao. Huyu hapa akasema jamani, ye team WCB wakifanya upande wa pili wapo sahihi, ila nyie hapana. Anasema sindano imepenya, tulieni dawa iwaingie.
Kwa kweli Diamond hana bahati.
Huyu hapa sasa kwamba haha, eti Diamond hana bahati kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unayumba sana wewe Mwijaku.
Lakini sasa yani video ambazo zimepostiwa na Wasafi ni video ambazo zina watu wengi, video ambazo zina watu amsha ya kutosha, zinatia moyo kwamba wasanii wote kwa wamejaza. Video ikija kupostiwa na haters kwa mfano Baba Levo achukue video ya Harmonize, inaonekana Harmonize hana watu. Sasa hawa watu wanakuwa inakuwa kwaje kwanza? Mhusika akiposti video ina watu wengi. Haters akiposti video ina watu wachache. Hapo nashindwa kuelewa sasa jamani, mnakuza mziki au kwani msisubiri ile video ambayo kaiposti muhusika? Achana hizi za kutumiwa, kwa sababu naweza nikawahi kwenye ukumbi, nipo kwenye show, nimeamua kwenda kuwahi kwenye show ya Mondi, alafu nikachukua video, ukumbi uko wazi, watu wapo 10 hivi 7, alafu nakuja kuposti. Na wewe unaamini ile video kwamba hii ndio kwa show ya msanii mhusika. Subira posti mwenyewe alafu na uje uposti. Sio unaposti kitu ambacho sio sahihi, maana yake unazidi unamshusha mwenzenu, anakuja kuonekana mtu wa ajabu. Kuna watu wanaamini zile video ambazo zina watu wachache na sio zile video zenye watu wengi.
Sasa kwamba sema WCB bwana ni wazee wa propaganda sana na udanganyifu. Umeingia sasa kwamba ukienda kwenye page yao utasikia sold out tickets.
Lakini kumbe watu hamna. Au watu wajue kuna mtu kuwahi kwenye show akachukua video. Mtu kuna kufanya nini, au mtu mambo ya sound check yupo na yeye. Unajua zile mtu ameenda kutest mitambo na raia anaenda kuchukua watu. Akiona pale Diamond yuko kwa juu kwenye jukwaa anaimba imba, anachukua video, hamna watu kabisa, unaona alikuwa anaimba kule. Kumbe kwa ni sound check. Sio poa jamani.
Huyu sasa kwamba wacha upumbavu wewe, show ishaisha muda sana na mtu hayupo stejini. Huyu hapa sasa kwamba malipo ni hapa hapa duniani, tulieni dawa iwaingie na nyie.
Kama mlimchukulia poa jeshi, sasa ni zamu yenu kudhalilishana tu. Jamani, inabidi ili swala ili wazuiliwe hata na serikali, maana wenyewe kwa wenyewe tu kujicontrol itakuwa ni ngumu sana. Inabidi hata waziri hata
Unakumbuka kipindi kile hayati Magufuli aliwashikanisha mkono.
Kina Mondi na Alikiba.
Wewe mshike mkono mwenzako.
Ili na mkae sehemu moja na wakakaa sehemu moja. Huenda angeendelea hivyo hivyo kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anafahamu kwamba hawa watu alikuwa ameshapewa hata za chini chini, hawa watu waga waelewani hawa. Hawa watu waga waelewani. Kwa hiyo sasa leo kuwapatanisha.
Ndio maana Alikiba atakaa kule. Kwa hiyo sasa wao wakifika labda waambie wakae pamoja.
Na lakini yeye mwenyewe anasema yaishe haya matatizo yenu yaishe. Kwa sababu anajua kwamba kuna matatizo watu waga, lakini sasa kuyasemea kwamba acheni kwanza ile bifu lishe, ujue umeanzia wapi, labda wakalishe wajielezee, akaona hana maana, sema sasa nimesamea tu mfanye hata collab pamoja.
Mwingine sasa kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kwa sasa kwamba hii ni ile show ya Harmonize aliposti Baba Levo.
Au ni hiyo ni ya Mondi. Hiyo ni ya Mondi, Mwijaku aposti show ambayo haina watu.
Kwa sasa kwamba hiyo show ilikuwa sold out, watu walijaa, hakuna pa kutema mate. Anasema huyo aliwahi sana kuingia.
Ndio maana.
Kwa sasa kwamba mbona mnaweka vipande vipande vya show ya Harmonize, wekeni vyote. Umeongeza kwamba tunasubiri Lukamba edit sasa baada ya kuiona show OG. Kwa sasa kwamba mbona Mondi simuone stejini jamani, mwenyewe Simba hapo si show kwamba mbona simuoni stejini mwenyewe Simba hapo si show ishaisha jamani, ama macho yangu brother, maana sioni wala sisikii sauti ukilinganisha na show kamili ishapostiwa na wahusika wenyewe. Anasema free advice, usindani na ukishindana na huyo mwamba utaumia bure, maana bosi wako abebeki. Show moja tu ndio aliyoonekana ana watu, ile ya One Music Africa Festival. Anasema zingine zote ni aibu tu. Diamond yeye anajaza, ila mnatafuta pa kutokea. Okay.